Assalamu alaikum. Naam, tunaendelea kujifunza majina ya watu kutokana na kazi zao wanazozifanya. Kuna video iliyopita tuliangalia baadhi ya watu pamoja na kazi zao wanazozifanya. Tuliangalia au tulijifunza mkulima kwa Kiarabu anaitwa falahun, falahun. Tukaangalia muuguzi kwa Kiarabu anaitwa mumarridhun, akiwa ni mwanaume au mumaridha. Sawa, tukajifunza daktari anaitwa tabibun. Leo tunaendelea, ni mwendelezo tu, tunaangalia majina ya watu kutokana na zile kazi zao wanazofanya. Tunaanza juu hapo upande wetu wa kulia. Upande wetu wa kulia kuna picha ya polisi. Polisi, sijui amepiga saluti huyo. Sasa polisi kwa Kiarabu anaitwa shurutiyun. Shurutiyun, polisi. Kama ni polisi wa kiume, akiwa wa kike utaongezea herufi taun mwishoni, ile taa ambayo imekunjwa, shurutiyatun, itakuwa shurutiyatun, au atasema tu shurutiya. Kama polisi wa kike atasema mimi ni polisi, anasema ana shurutiya. Kama polisi wa kiume ana shurutiyun. Sawa eh? Picha inayofuata ni kuna huyo mhandisi kwa Kiswahili, kwa Kiarabu muhandisun, muhandisun, yaani mhandisi. Baadhi ya maneno ya Kiswahili, tena maneno mengi asili yake yametokana na Kiarabu, kwa hiyo ndio maana yanakuwa yanafanana. Kama Kiarabu ni muhandisun, Kiswahili mhandisi. Sawa, mhandisi au injinia kwa Kiingereza. Kwa hiyo huyu ni mhandisi wa kiume, akiwa wa kike muhandisatun, muhandisatun. Sawa eh? Itakuwa muhandisatun au muhandisa, yule mhandisi wa kike. Tunaendelea. Twayarun, twayarun maana yake rubani. Rubani yule anaye control ndege anaitwa twayarun kwa lugha ya Kiarabu. Twayarun. Mudarrisun, picha inayofuata mudarrisun, mwalimu. Mudarrisun, mwalimu, lakini mwalimu wa kiume. Waarabu wana kitu kimoja, yani sifa, jina ambalo ndani yake kuna sifa. Hiyo sifa wakiwa wanashirikiana wanaume na wanawake, basi kwa upande wa kike lile jina herufi ya mwisho, yani baada, yani lile jina wataweka mwishoni herufi taun. Sawa, ile taun inaitwa tau ya kike. Ta, sawa, herufi ya kike hiyo ta, ili kutofautisha kwamba huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke. Lakini kama sifa hawashirikiani mwanaume na mwanamke, sifa ipo kwa mwanamke tu, hakuna haja ya kuweka taun mwishoni. Mfano, mama mjamzito anaitwa hamilun, kusudia mama mjamzito, sawa eh? Au mama, sawa eh? Au wanawake wana zile ada zao, sawa eh? Akiwa kwenye ada zake, siku zake, anaitwa haidhun. Haidhun yani maana yake mwanamke mwenye hedhi. Haidhun, mwenye damu ya hedhi. Hauwezi ukasema haidhatun ukaweka taun mwishoni, kwa sababu sifa hiyo ni ya mwanamke tu. Hakuna mwanamke hapatwi na damu ya hedhi, kwa hiyo hakuna haja ya kuweka taun mwishoni kusema haidhatun. Lakini mudarrisun lazima uweke mudarrisatun, kwa sababu sifa ya kufundisha, sifa ya ualimu ipo pande zote kwa mwanamke na mwanaume, sawa. Kwa hiyo mudarrisun mwalimu wa kiume, mudarrisatun mwalimu wa kike. Rasamun, rasamun mchoraji, mtu ambaye sifa zake ni nini? Yaani mtu ambaye kazi yake ni ya kuchora anaitwa rasamun, mtu ambaye kazi yake ni uchoraji, rasamun. Askariyun, askariyun maana yake mwanajeshi, soja. Askariyun mwanajeshi. Lakini pia neno hili ile askariyun lina maana ya polisi. Kwa hiyo mwanajeshi au polisi anaitwa askariyun. Lakini neno letu la kwanza tulilosoma shurutiyun, shurutiyun ni polisi. Alishirikiani, sio kwamba mwanajeshi pia anaweza akaitwa shurutiyun, hapana. Ni polisi tu. Lakini ile askariyun anaingia mwanajeshi, anaingia polisi, askari, wote ni maaskari. Hata kwenye Kiswahili tunasema askari. Polisi ni askari, mwanajeshi askari, ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo ukihitaji vitu vizuri kama hivi na zaidi ya hivi kujifunza lugha ya Kiarabu, nina magrupu nina grupu WhatsApp nafundisha Kiarabu bure, na pia na grupu Telegram. Hilo Telegram ni la kulipia.
Mtu analipia Tanzania, pesa Tanzania ni 10,000. Ukilipia unajiunga huko na kuunganisha kule. Kuna kitabu maalumu ambacho nitakuwa nawafundisha. Kitabu hiko siwafundishi wengine, sifundishi WhatsApp wala TikTok wala YouTube. Ninafundisha nyinyi tu ambao mtalipia kujiunga Telegram. Pia mtaweza kufanya mazoezi ya kuzungumza na mwalimu kupitia video call, inakuwa ni bora zaidi. Kwamba hivi vitu hivi kule WhatsApp hatufanyi. WhatsApp tunafanya mazoezi ya kuzungumza lakini kwa voice note na inakuwa haisaidii sana, lakini kuzungumza na mwanafunzi kupitia nini video call inampa ujasiri mwanafunzi wa kuweza kuzungumza lugha ya Kiarabu hata akikutana na mtu hivi live. Unaona, kwa hiyo pia kuna vitu vingine vizuri kibao, faida mbalimbali ambazo sehemu zingine hazipatikani. Kwa hiyo ukijiunga katika grupu la Telegram la kulipia, basi faida ni nyingi mno utazipata. Madini yako mengi mno. Na pia wale ambao wanahitaji kusoma somo la nahau, pia nina grupu Telegram. Unaweza ukanifuata, ukacomment chini hapo kama una namba yangu, ukacomment chini au ukaenda DM ukasema mimi nahitaji nahau au nahitaji kujifunza Kiarabu au nahitaji vyote vyote, nahau na Kiarabu vyote vyote, basi mimi tutawasiliana, kila kitu kitakuwa sawa. Naam, tunaendelea, tunamalizia, bado tulikuwa tujamaliza. Mikanikiyun, tuna picha ya juu upande wetu wa kulia, picha ya juu upande wetu wa kulia ndio tunayoiangalia. Wameandika hapo mikanikiyun, mikanikiyun, fundi makanika, fundi makanika. Fundi makanika ni yule ambaye anajihusisha sana, kwa mimi ninavyofahamu, anajihusisha sana na masuala ya vyuma, vyuma, mitambo mitambo, hiyo mfano labda au usafiri hivyo magari, sawa, mashine mbalimbali hizo zikiharibika na kuwa anatengeneza, ndo anaitwa fundi makanika. Kama sijakosea kwa Kiswahili, fundi makanika. Kwa Kiarabu anaitwa mikanikiyu. Hili neno lenyewe la Kiarabu wamelitohoa, wamelitoa, wameliiba au wameliazima kutoka kwenye lugha ya Kiingereza. Ndio maana unaona inafanana makanika, yani mikanikio inafanana na neno la Kiingereza kwamba mechanic au makanika, sijui Kiingereza siko vizuri, kwa hiyo sije mkanicheka nikikosea, lakini linaonekana kabisa linafanana na neno la Kiingereza lenyewe. Kwa hiyo mikanikiyun, fundi makanika. Sawa. Halaqun, kinyozi, yule ambaye anafanya kazi yake ni kunyoa watu. Halaqun, kinyozi, halaqun. Tunaendelea, picha inayofuata, twabahun, mpishi. Twabahun, mpishi, mpishi. Twabahun, anayepika chakula yule, kwa hiyo anaitwa hivyo. Haddadun, mhunzi. Haddadun, mhunzi. Kiswahili nacho kigumu, maneno mengine. Haddadun, mhunzi, ni mtu ambaye anafanya kazi, analainisha vyuma na kisha anatengeneza labda kisu, nyundo, nini, jembe, shoka, panga, sawa. Anaitwa haddadun, mhunzi. Saiqun, dereva, anaitwa saiqun, dereva. Saiqun, dereva. Kama wewe kazi yako ni udereva, ni dereva, unasema ana saiqun, mimi ni dereva. Kama wewe ni mwanamke kazi yako ni dereva, utasema ana saiqatun. Ila ile ukizungumza ile herufi ta mwishoni inakuwa sio vizuri kuizungumza, unasema ana saiqa, unaishia hapo hapo saiqa, sawa. Usiseme saiqatun, ile inakuwa sio vizuri sana kuitamka, sawa. Kwa hiyo dereva saiqun, dereva wa kiume, saiqatun, dereva wa kike. Kwa hiyo darasa letu linaishia hapa kwa leo. Tujitahidi kuhifadhi hivi vitu tuweze kujua kwamba kinyozi anaitwaje, mpishi anaitwaje, mhunzi anaitwaje, dereva anaitwaje na majina ya hawa watu wengine. Kwa hiyo tutaendelea siku nyingine Mwenyezi Mungu akitujalia.